County. Hata ikitokea shida kiasi gani, mtu akiwa nyumbani hawezi kutoka kwao. Ama namna gani jameni? Mwezi huu nataka mnisikize watu wa Wajir. Mwezi huu mimi ninaajiri walimu wengine 20,000. Na mimi nataka walimu kutoka hapa Wajir ni waajiri ndio wasomeshe watoto wa Wajir. Kuna walimu hapa? Hamuna? Kwani sasa nyinyi mnapenda masomo kweli? Sasa wewe unaweza kupenda masomo kiasi gani na wewe hujajitokeza kuwa mwalimu? How are you going to have teaching without teachers? You people. Na unajua hii wafugaji wengi wao wako na maringo sana. Wanasema hii kazi ya mwalimu iko na pesa kidogo, mimi sitaki hiyo. Sasa wewe ukikataa kuwa mwalimu, nani atafundisha mtoto wako? Si lazima tujitolee? Yes, teaching is a profession and is a calling. Mimi nawauliza nyinyi, tutafute vijana wa kutoka hapa wakuwe walimu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba watoto wa Wajir, vile watoto wa Kenya wanafundishwa, hata wa Wajir hapa wanafundishwa. Ya tatu, wewe nani? Kuna mtu hapa ananiendesha kama gari ya miraa. Nikimaliza hii ananiambia na hii ingine. Sasa wewe nipeleke pole pole nani? Sasa hii hapa namna gani? Si huyu jamaa nipeleke pole pole? So maneno ya passport. Mnajua ofisi ya passport ilikuwa imefungwa hapa Northern Kenya. Sasa hiyo ofisi ya passport nikikuja hapa, mnajua inakuja kufungua hiyo passport. Hakuna haja ya kwenda Nairobi, mtakuwa na passport yenu hapa karibu nyumbani. Ndio tuweze. Lakini nyinyi mnatafuta passport, mnataka kwenda wapi? Mnataka kuhama? Oh, mnataka kwenda kutafuta kazi? Oh. Ehe. Ile kazi tumetangaza mingi ile. Ndio mnategea hiyo. Haya, nitaleta passport mjipange. Ndio tuendelee pamoja. Sijui kama tumeelewana. Tuko pamoja? Vile vile maneno ya social health, sikizeni. Maneno ya afya. Tumesema hivi na nataka mnisikize kwa makini. Maneno ya afya, ile NHIF ya zamani ilikuwa ya watu wenye wako na mshahara na payslip, na wale wengine wako na uwezo. Mimi nauliza nyinyi watu wa Wajir, wale watu wanaokuwa wagonjwa ni wale wako na payslip na wale wako na uwezo? Si kila mtu anakuwa mgonjwa? Ndio tukasema lazima tuwe na mpango ya afya ambaye itashughulikia kila Mkenya, kama huna kazi ama uko na kazi, kama huna uwezo ama uko na uwezo. Lazima tuwe na bima ya afya ambayo itashughulikia kila mwananchi. Na ndio tumepitisha sheria, na mimi nataka niwashukuru hawa wabunge. Tumepitisha sheria mpya ambayo itasimamia mambo ya afya Kenya, ambayo itahakikisha kila Mkenya akienda hospitalini atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana uwezo ya kulipa. Na Wakenya wasizamishwe ati Mkenya anaenda kuuza shamba, anauza ardhi, anauza mifugo yake kutafuta mambo ya afya. Ndio tumesema tuko na mpango mpya, na hiyo mpango tumekubaliana mpaka na magavana. Hawa magavana tumekubaliana, si mnajenga level 5 hospital hapa? Huyu Jir si anajenga hospitali hapa? Mimi nimekubaliana na huyu Jir, hiyo hospitali ikijengwa, tuko na mpango ambayo tutaweka equipment hapo bila ya kulipia hiyo equipment. Wale ambao wana supply equipment wataleta hapo, tutakuwa tunawalipa wakati tunatibu wananchi wetu. That is how we are going to do it. Nyinyi mnanielewa watu wa Wajir? Ama namna gani? Leo mimi ningelala hapa, lakini shida hamkunialika. Naona mnaniangalia tu. Lakini siku hiyo ingine nikikuja, mupende msipende, nitalala hapa. Mnasema karibu nikaribie kwako. So mimi nataka nimalizie kwa kusema hivi. Sikizeni watu wa Wajir. Sawa sawa. Mimi nimesema hivi, hakuna haja ya kuendesha mambo ya ubaguzi katika Kenya. Hatutaki ukabila, hatutaki migawanyiko, hatutaki chuki.
Tunataka tuungane tuwe Kenya moja, na ndio sababu nimeongea na former Prime Minister Raila Odinga, nimeongea jana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tufunge ranks yetu yote, tuwe nchi moja, tutembee pamoja, tujenge Kenya kwa pamoja. Nyinyi watu wa Wajir, nataka mnieleze, mnataka tuendelee na ubaguzi ama tuungane? Mnataka tuendelee na hii ukabila ya inatusumbua? Ndio nimesema hao watu wote wa kabila watatembea mguu. Ama mnasemaje? Si hao watu ya kuendesha ukabila tuwazamishe? Wapotee ama wasipotee? Atapotea kabisa. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Ati? Ati? Ni nini hiyo? NTSA wamefanya nini? Oh, MCA. NTSA ni nani? Haya, mmeniambia hiyo maneno yote, mmeniambia nitafanya hiyo kazi vile mnataka. Kwa hivyo otherwise asanteni sana. Hapa tuko na viongozi wengi. Si huyu Jir atusalimie, gavana wetu.